Kondela. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka Watanzania wakiwemo viongozi wa dini zote kushirikiana kwa pamoja kupiga vita matukio maovu ya mauaji yaliyotokea katika maeneo mbalimbali nchini. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo jana alipowasili mkoani Geita kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya kuwekwa wakfu Padri Flavian Kasala kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Geita na kufafanua kuwa anatarajia hali ya amani, usalama na utulivu itaendelea hapa nchini.
Tukio kama la Mwanza, wameingia watu wamevaa kanzu na barakashia wakisema Waislamu kwenda kuwachinja wenzao ndani ya msikiti. Hivyo ni Uislamu kweli? Hata kama ungekuwa Mkristo, uruhusiwa kwenye ibada, unatoka nje unasema wewe ni muumini mwenzao, unaenda unamchinja Mkristo mwenzio akiwa kanisani anaomba, unasema wewe ni Mkristo, ila Mwanza unasema wewe ni Muislamu. Haiwezekani. Lazima tushirikiane kupinga matukio ya namna hiyo, kupiga vita matukio kama hayo, na tutoe ujumbe, iwe ni kwenye misikiti, makanisani, tupinge matendo haya mabovu. Tunatarajia nchi yetu iwe salama, tunatarajia nchi yetu, Watanzania wote tushikamane, tupendane.
Upande wake mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kiunga amesema vitendo vya watu kuuawa kwa kukatwa mapanga vimepungua baada ya kuanzishwa kampeni maalum ya kukemea mauaji hayo.